Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you're also good wherever you are. Thank you guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch. Nawapenda sana tena zaidi. Nawapenda venye hata hamwezi imagine. And so guys, for me, I'm so so emotional nikiona Ibrahim, that Ibrahim kitu tu yenye anakumbuka ni Senior. Hiyo tu ndio ile jina yenye ina ring kwa akili yake. Nikajiuliza ama akitoka kule yule mwenye alimdirect kukuja hapa yule ama yule mwenye alitumia hizo powers kukuja hapa alimdirect tu, alimpea tu hilo neno Senior. Mm? Sababu mambo ingine tunajaribu kufikiria venye inafanyika. Yes, ni Mungu, tuseme God did it mpaka akaweza kufika hapo, ama akatumia huyo Mavingumu so that atatumia hizo powers amulete hapo, lakini mbona anakumbuka tu Senior? Mbona hata akumbuki Charles? Juu hatujasikia akitaja hata hiyo jina Charles, na hawa ni watu ambao wameteswa pamoja, ama hata hawakuwahi meet vitu kama hizo. Then najiuliza huyu mtu kutoka hiyo siku yenye aliletwa kwa hiyo ofisi hakuli, huyo mtu ana survive aje? Je, anaweza kuwa kuna maombi anahitaji, akuwe kuna kitu imewekwa kwa tumbo yake whereby throughout yeye anasikia akiwa ameshiba, sababu tukimwangalia hajapungua mwili, kimwili hako tu sawa, si kama venye tuliona Charles tukaona Charles amepungua. Tukiangalia Ibrahim, Ibrahim hako tu sawa, isipokuwa tu hivyo anaonekana amejipakapaka makaa sijui ni nini hizo, anaonekana ako tu sawa na akuli. Ni nini hicho ambacho kinaweza kuwa kiko ndani yake cha kumfanya throughout asikie ameshiba? Kitu ingine naona wakati huyu Mavingumu hako hapo, kuna kitu bado anafuatilia, anataka kuona mtafanya nini, if kama maombi yenu itaweza, if kama mtahitaji nguvu zake. Mi naona it like bado yeah, na tunaona sometimes ni mzuri hata venye anaongelesha hawa watu wenye wako kwa ofisi, kama venye anaongelesha Kasogori that he should have manners, sababu tukiangalia Kasogori hana adabu hata kidogo, sababu hiyo kicheko yake haikai kicheko ya mtu mwenye anafikiria, anacheka tu venye tu anataka tu. So mimi nikiangalia naona it like huyu James ako hapo na nia fulani, ako hapo na target fulani, ako hapo na test fulani mm. That why ako hapo, anataka kuona if kama huyo Mungu wenu ataweza, if kama mtahitaji nguvu zangu, juu huyu mzee bado ako na nguvu. Guys, sio nayo tusibahatishe, huyu mzee bado ako na hizo nguvu. Hata kama tuliambiwa na pasta that atakuwa daktari na atakuwa na tibu, atakuwa anatengeneza watu, watu wanakuwa wazuri. If kama uko mgonjwa anaweza akakutibu. Acha tusidanganyike kuwa that hizo nguvu ndizo anatumia. Huyu mzee bado ako na nguvu za kiuchawi, na hizo nguvu ndizo alitumia za kufuta huyu, na huyu mzee anajua vizuri sana ni nini ambacho kinasumbua huyu Ibrahim. Anajua, tunaweza sema ajui cha Charles, sababu Charles hakuna mahali alitumika kumuleta, aliokolewa kutoka kule kwa mchawi mwingine, lakini huyu njuu ndiye ametumika kufuta Ibrahim, akakuja mpaka kwa ofisi. That why anatoa tu jina Senior. Hiyo jina ndio tu imewekwa kwa akili yake, that akifika pale atakuwa tu anaita Senior. Mm. Huyu mzee kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kujua ni nini ambacho kinasumbua Ibrahim. Anajua ni nini ambacho anafaa kufanyiwa aongee. Anajua ni nini ambacho kinafaa kufanyiwa akule. Mm. Si bure. Sometimes let us not think that ni miujiza tu. Tusijieke kwa ile ya ati ni miujiza tu, huyo mtu ni miujiza tu, ni miujiza imefanyika tukamkuta hapo, ni powers zimetumika. Na hizo powers zimetumika ni gani? Na hizo powers zimetumika ziko wapi? Ziko na huyo mtu. So huyu mtu bado anajua, ako hapo anangoja akuje apembelezwe, Aweze kumtengeneza, hata kama alisema nitamleta, but hatakuwa sawa. Kwa nini hatakuwa sawa? Wewe ndio umeweza kutumia nguvu zako kumleta, kwa nini usimtibu utuletee akiwa mzima? Huyu mtu ni aache kujaribu Mungu, sababu guys, mimi nikiangalia James ni kujaribu, anajaribu Mungu. Tunaweza ona huyo mtu amechange, but mimi bado guys sijaona kuchange kwa huyo mzae. Amechange kidogo tu, lakini kuna tule tu vitu, kuna tule tutembe amejibakizia twa kufanya hizo power zake za kufanya hizo tuuchawi twake tudogo tudogo, na that why amekaa hapo aweze kuona what can you do. Amejikalisha hapo tu aweze kufanya upelelezi, ajue mtafanya nini. Do you still need my powers? Are you still coming to blame me? Can I still help you kuweza kusaidia huyu mtu? Ama ni mimi naona tu hivyo. So tusimsifu sana tukasahau ni kujaribu anajaribu Mungu, whereby tunajua ataombewa na atakuwa sawa. Nje akishakuwa sawa, what do you think James atafanya next? Sababu hiyo ni kitu mimi naangalia naona inatatiza na sitaki kuiwekelea sana, sababu bado guys, I believe in God. I don't believe in those nini supernatural powers ama zinaitwa aje, those witchcraft powers. I don't. But bado huyu mzee kuna kauchawi, kuna kamsumari kamoja kanafaa kufanyiwa tightening so that ataweza kuachana na hizo powers kabisa, so that ataweza kudrop hata chenye amebakisha. Njuu hiyo yenye amebakisha ya nini? Akiwa hapa kwa senior anaweza taka sana kujifanya hayuko kwa hizo vitu. That why alikuwa anasema aliombwa namba na mtu fulani pale kwa life ndiye aweze kumsaidia, but akakataa juu ametoka kwa uchawi. But let me tell you, huyu mzee anaweza kaa hapo akifunika tu akina senior macho, ndio senior waweze kuona, oh, huyu mtu amechange, waweze kuona huyu mtu ni mzuri, lakini kumbe kuna chenye amebakisha, ama kumbe yako na katarget kengine fulani. So huyu mzee anafaa akombolewe kabisa, androp hiyo uchawi kabisa, ichomwe iishe. Kama ni kuombewa iombewe iishe, habaki bila any power. Ati kuna power zingine za kikando zenye naweza futa mtu nimlete. Are you getting me guys? Tunajua kuna Mungu anayetenda. Na just like I said, huyu Mavingumu, the reason as to why amefuta Ibrahim ni sababu labda ameona akina senior wakienda kule kumwendea kule, labda kuna vitu zingine aliitisha, kama vyenye kwa akina kwenye alikuwa ameuza Charles aliitisha ng'ombe. Labda hata kule alikuwa ameitisha ng'ombe, so ameona akina senior wakienda kule pia watahesabiwa zile ng'ombe, na anaangalia naona zile hizi ng'ombe zote zikikuwa mingi, hawa watu watanigeuka waniambie nipeane, na labda kuna zenye amejibakishia. So tusikuje tukafumbwa macho, tusikuje tukafunikwa macho tukakaa watu hawaoni mbele. Lazima Mungu atufungue macho tuone mbele na tuweze kuona ni nini kinaendelea. Sababu hapa tukiangalia tu tuone hao watu wamekaa hapo, tuone venye wanacheka cheka hapo, tuangalie tuone watu waliombewa wako sawa. We never know guys, we never know. And the senior should be very wise. Senior should be very wise. Na tunaambiangwa kikukulacho kinguoni mwako, huwezi jua, huwezi jua. Mimi huyu mzee simtrust hata kidogo. Kasogore pia ni kama simtrust, sababu Kasogore na hiyo kicheko yake na hiyo maombi yake ya ambayo I don't know what, vitu zingine tunafaa kuwa hata sisi tunataka kujua deep. Hiyo kicheko yake, hiyo maombi yake. Hiyo maombi kwanza hawezi omba kitu yenye inaeleweka. Mi guys napenda mtu mwenye anaomba kitu yenye naelewa, na kama anataka kuspeak in tongues nisikie those are correct speaking in tongues. Those tongues ni kitu nasikia iko straight. Sijui kama mnanielewa, siongei kwa ubaya, Na msini blame. But mimi natakanga you are coming to pray, unaombea huyu mtu. Mm. Muombee kitu yenye tunasikia. Omba tusikie ni vyenye umeomba ukaomba ukaomba ukashikwa na that spirit, you have started kuongea kwa ndimi. Hmm. Si eti uamke tu hivi umetoka kwa kamera uamke tu hivi umeenda na ndimi. Ya, zimetoka wapi? Hiyo spirit imekushika aje? Hiyo spirit imeanza aje? Mm. Tukuwe na werevu, watu wakuwe werevu, tuache tu kurukia tu mambo na kufurahia hivyo ovyo ovyo. Yes, we are happy. We are happy. Hatukatai, we are happy because now these people cannot, hawawezi sumbua senior tena. But these two element here wanafaa waangaliwe sana. James na Kasogore wanafaa waangaliwe sana, watu wangu. Mm. Wanafaa waangaliwe sana. Let us hope that Ibrahim ataombewa, atakuwa sawa, kila kitu yake itakuwa sawa, sababu the power of the Lord nayo inakuanga imeshinda zile nguvu zingine zote. Hata hizo nguvu zingine wako nazo za kujitengenezea, that knowledge wamepewa na Mungu waweze kutengeneza those powers. So the power of God is greater than those powers. So we are still believing that Mungu atatenda katika maisha ya Ibrahim na Charles. Au watu watarudi back to their smile again. Au watu watarudi wakisema kweli Mungu ametenda. Au watu tutawasikia wakisema, "Senior, ni kweli umetuokoa." That is the voices that we want. Mm. Those are the voices that we are waiting for. Tuone miujiza ya Mungu, sababu sasa tuko hapo, tuko hapo sasa, tuko na wao, wako mikononi mwetu. Sorry guys, wako mikononi mwetu. What next? We are waiting for you, God. We are still waiting to see you ukitenda hii miujiza, sababu tunasikianga alikuwa anatenda miujiza. Acha atutendee, tukuwe tunasema alitenda miujiza mahali fulani. Hmm. So guys, we continue praying for these people na still tuna support pastor, so tuendelee kumsupport pia, ndio at least mambo yaende sawa. Mimi nawapenda sana guys. In that video I have no much to say, but niko na hizo doubt za James na Kasogori. Nyinyi sijui nyinyi mnaona aje, but I know kwa comment section na watrust mtasema mnaona aje. Hapa tunataka tuongee tunaona aje. Nyinyi mkiangalia kwa macho yenu ya kiroho, tuache sasa kutumia macho ya kimwili, tutumie macho ya kiroho. Unaona aje? Unaona mambo yakiwa straight ama unaona aje? To the comment section tupatane hapo, tuongee hapo, sababu tulisema kwa hii channel tunaongea, tunayamwaga yote hapa, ndio tuweze kujua ni nini kinaendelea. Tusifurahi sana tukasahau kwenye tumetoka. Tusifurahi sana tukasahau Senior amelala kwa kichaka akitafuta Charles. Mm. So let God give us wisdom na apee pia senior wisdom ya kuweza kutofautisha the correct spirit, ya kuweza kutofautisha ni nani ambaye amesaidia pale, ni nani ambaye ameokolewa pale, na ni nani ambaye bado mguu mmoja iko huku, hii ingine iko kule. Ama aje? Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Continue subscribing. Msiache. Let us reach to 3000. Tufikisheni 3000. Ikifika end month, tufikisheni 3000 watu wangu. Mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.